Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Sweetbert Godian Kashaga ambaye ni msimamizi au mwangalizi wa makanisa ya Sinai Deliverance Church. Ninawasalimu sana na nina ujumbe mfupi kwa ajili yenu. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 na ule mstari wa 33, neno la Bwana linasema, bali utafuteni kwanza ufalme na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Nataka tuone neno gani hapa, kwamba kuna kumtafuta Bwana na haki yake. Bwana na haki yake maana yake ni nini? Natamani kila mmoja alisikie neno hili na aelewe kwamba kuna kumtafuta Bwana na haki yake. Nataka niseme kitu gani? Watu wengi wanaweza wakawa katika ibada, wakawa katika kutafuta maisha, wakawa katika mambo mbalimbali, lakini je, wanaweza kuwa katika ufahamu mkubwa wa kumtafuta Bwana na haki yake? Je, kumtafuta Bwana na haki yake sawasawa na eneo la Mathayo 6:33 lina maana gani? Maana yake ni hivi, kumtafuta Bwana, jambo la kwanza lazima ujue Bwana ni nani. Tunaposema Bwana ni Bwana huyu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye yeye katika utawala wake ndio hapo kuna Yesu Kristo, hapo ndio kuna Roho Mtakatifu na yeye mwenyewe. Tunaposema bali utafuteni ufalme na haki yake, hayo mengine mtaongezewa. Kutafuta ufalme ni kujua kitu gani ambacho kinatakiwa. Moja, lazima tujiwekeze katika kutokutenda dhambi, tuache dhambi na kutenda maisha ya anasa, tuache dhambi na vitu vyote visivyofaa. Huko ndiko kutafuta ufalme wa Bwana, kuacha dhambi zote. Dhambi ni machukizo kwa Bwana, dhambi za kila aina, ulevi, uzinzi, uasherati, madawa ya kulevya na kila namna. Kwa hiyo ninaposema Wakristo wote duniani tujiwekeze katika kutafuta ufalme na haki yake. Ufalme na haki yake ikimaanisha kwamba tujikite katika kutenda yale ambayo Bwana aliagiza. Amen. Kwanza, upendo, tupendane sisi kwa sisi. Pili, tuache dhambi, tuache matakataka ya dunia hii. Kumbuka Yesu alisema, itakufaidia nini ukipata mali zote za dunia hii ukawa umeukosa ufalme? Kwa hiyo ndugu zanguni, mahali popote mlipo duniani, tujitahidi sana sisi wa Kristo tutafute ufalme na haki yake Bwana, ambavyo kama unahitaji mambo mengine ya dunia hii, unahitaji pesa utapata, unahitaji magari, sijui majumba na kadhalika, hivyo unaweza kupata, lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ninajua watu wengi wameingia kwenye makanisa, wengi hawaendi kutafuta ufalme sana, wanakwenda kutafuta maisha, wakabarikiwe, wakapate magari, wakapate wachumba, wakapate hivi vya dunia. Ni kweli vinatakiwa sana, lakini je, hilo ndilo ambalo tunapaswa kulifanya duniani? Sio. Tunapaswa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hasa Mkristo mwenzangu, mahali ulipo, jiulize kwa nini upo kwenye kanisa unalosali. Jiulize kwa nini unakwenda kwenye maombi. Jiulize kwa nini unakwenda kwenye mikutano. Jiulize kwa nini unakesha. Hayo maswali ukijiuliza, kuna utashangaa ulikwenda kukesha kwa sababu madeni yamezidi. Unaweza ukashangaa ulikwenda kukesha na kuomba kwa sababu ni mgonjwa. Unakwenda kanisani kwa sababu una matatizo haya na yale. Hayo yote sio sawa, sio sahihi kabisa. Utafuteni ufalme na haki yake, hayo yote unayotafuta utazidishiwa. Haleluya. Kwa hiyo kwa ujumbe huu natamani sana wewe unaonisikiliza, yamkini una kanisa lako zuri, sawa, haina shida. Una nyumba yote ya ibada, sawa, haina tatizo. Lakini jiulize, unatafuta ufalme na haki yake Mungu sawa ilivyoandikwa katika Mathayo 6:33? Bali utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Haki yake nani? Haki yake Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuwaasa wote mnaokimbilia kwenye nyumba za ibada mkisema tunakwenda kwenye maombi, tunakwenda kwenye kutafuta hiki, hilo ni sawa, lakini Kinachotakiwa cha maana ni ufalme na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Haleluya! Wewe unanitazama, ninajua katika nafsi yako kuna kitu nakiwaza, ninajua kuna jambo lililo ndani ya moyo wako, ninajua ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe kilikupeleka kanisani, na hata wengine walikwenda kwenye makanisani kwa ajili ya hilo, sio kwa ajili ya kuokoka. Walikwenda kutafuta nini? Maisha. Naomba sasa tubadilishe mtazamo, tutafute ufalme na haki yake Mungu, hayo mengine yote tutazidishiwa. Unataka nini? Tafuta ufalme. Unahitaji mke, tafuta ufalme kwanza. Unahitaji gari, tafuta ufalme kwanza. Unahitaji biashara iende, tafuta ufalme kwanza. Hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa maneno hayo, ninaomba neno hili mkaliweke mioyoni mwenu wote mnaonisikiliza.